Sasa mi niko kwa kanisa, sijui kama amefika kwa mlango. Akaniambia mtoto wako Jaka hakuna. Nilisutuka, nilishindwa hata kutembea. Kwa hali hiyo nimesema yote ni ya Mungu, hakuna mtu mwenye alimuua. Amekufa kwa sababu yeye ni mwanamume, alikuwa anatafutia watoto yake na mke wake. Siwezi laumu mtu.
Nimekuwa pale, mimi mwenyewe nimeingia ndani na nikafanikiwa kutoa ndugu yangu wote wawili vile walikuwa wawili wenye walilemewa, but kulikuwa na watu kadhaa walifaulu wakatoka. Kuna mmoja alienda kusaidia huyu ndugu yangu sasa, ndiye alienda kusaidia yule mwenye alikuwa amepoteza nini kwanza hewa.
Kwenda huko nikakuta kweli kijana wangu amefanya nini, ndio mmoja ako ndani. Ilikuwa husuni, ni husuni. Ameniwachia vijana, watoto wengi. Sasa hata sijui naweza kujitetea namna gani. Naomba tu msaada wa hisani wema wanisaidie kulea hawa watoto. Hakuna mikakati ya kutosha, tuko na shida nyingi, ndio inafanya vijana wanaenda kujitafutia. Tunaomba rais mtarajiwa ama yule ametangazwa tuangalie vijana wengi wanasumbuka area hii. Hata huko Ikuu wanasema wanajenga vio nini factory kubwa ya kutengeza vio, nini ya machimbaji ya madini, wafanye, watengeze, wasaidie vijana wetu.
Ya umekuwa kama wimbo, tumeongea sana na serikali, tumetoa wito wetu kwa serikali, wametupatia ahadi hewa. Tunaomba sasa serikali ambayo imechaguliwa, mradi wajaribu watekeleze ahadi ambazo wametupa. Tulikuwa na naibu rais ambaye sasa amechaguliwa, nikatoa wito wangu pale Musingu, akasema ya kwamba ataingilia. Kwa hivyo ninaomba kama kiongozi wa wachimbaji migodi ya kwamba aweze kutusaidia na atekeleze ahadi alizotuahidi.
Nitatuma message yangu through mpaka kwa rais. Kulingana vijana wetu wanajaribu kufanya, lakini vifaa kuwasaidia tuna. Ningeomba tu rais mwenye tunaenda kuapisha apende aangalie sehemu ya mine gold ili vijana wakuwe safe mahali wanafanya kazi.
What I'm appealing to the government, they can help us with the machineries. They promised some days back when we have such a problem at Bushiangala. So we had such a problem, they promised. Until today, we have not seen anything happen.
Kuja haraka, kuja haraka. Sasa kuja haraka tunapata Maureen anaanguka hapo na anashika hiyo waya, hiyo waya. Sasa tunajaribu hiyo na fimbo kufuruta hiyo waya inatoka. Sasa kwenda kumshika, kumbe ashakufa. Sasa polisi walikuja na watu wa power wakaanza kucheki hapa wote kama kwa nyumba yote. Wakaona hiyo waya nyumba ya nyumba tuna waya inatoka na kwa nyumba inashika mabati juu. Sasa hiyo waya ikishika mabati juu na hiyo waya nguo au ina ngozi. Sasa vile alishika hiyo waya na hiyo sasa waya ndio ileta moto kumshika. Huyo mtoto vile aliweka stima hapa, watu wa power walikuwa wanaweka tu kwa box hapo. Na huyo mtoto alienda kutafuta mtu tu. Unajua watu wa power na wengine wiko wakora tu wanakuchanga tu, leta pesa nikuweke moto kwa nyumba. Sasa alikuchukua tu mtu hawezi ajui.
Nawaambia lazima wanichunguzie nijue ni kiini gani ambao mwenye alirekebisha mwendo kama huo.
Shida ilikuwa tulifikia tunnel ya mzungu, hewa ikakuwa mbaya. So hewa ilikuwa mbaya mingi, ikabidi oxygen iko limit, ndio ikafikia wakapoteza maisha yao pale. Tulikuwa na vifaa vya hewa, lakini kulingana na hiyo hewa ilikuja mingi kwa sababu ilikuwa imejifungia mahali, so ilifanya kitu kama kuexplode tu hapo kutoka na pressure mingi. So ile kifaa tulikuwa nayo haingekabidhi ku neutralize hiyo hewa irudi kama kawaida venye tulikuwa tunafanya kazi.
Tulipata simu ya kwamba watu wamekabwa na hewa ndani ya shimo, hewa chafu. So watu waliokuwa kwa shimo walitoka kule mbele wakaja kwenye shaft, ile shimo ambayo inaenda chini, na wakatoka kule kwa tunnel, kwa hadit ambayo tunaita kwa lugha ya Kimombo kama tunnel. Sasa katika hiyo hali walikuwa wamesahau mawe, wale wenda zao wakaamua kwenda kuchukua yale mawe. Katika hali ya kufata hayo mawe ndio hewa ikawakaba, alafu wakafa.
Mimi nimehurumika kwa kifo ya bwanangu, imeniuma sana. Wamekuja tu kwa nyumba kunitoa kwa nyumba, bwanako mchanga imeangukia. Nikashtuka, sikuenda hiyo mara ya kwanza.
Wakakuja wakanitoa mara ya pili, ndo nimeenda nikapata Boni amekufa. Imeniuma, nimehurumika, ameniacha bila na ameniacha na watoto wadogo. Sijui tutaanzia wapi, tutamalizia wapi. Mtusaidie.
Hata kama ameniambia niende nichukue mawe, nikachukua mawe, tukaachana tunaye akiwa mzima. Sasa wakati nimekuwa nikiwa mtoni kutafuta, ndio nikaitwa nikaambiwa mzee wangu ako kwa shimo. Kweli nimekuwa na imani nikidhani ya kwamba atatoka ndani akiwa hai, lakini nimeshtuka sana kupata mzee wangu ameenda. Naomba tu mtusaidie juu mimi sijui venye nitafanya na watoto.